Smite anymore every living thing as I have done. May the Lord bless his word in Jesus' name. Si useme amen. Tutaendelea kusoma maandiko kadha wa kadha, lakini wacha nisome lingine moja in the New Testament. Haya mengine nitayagusia as we continue. Tuangalie katika Yohana 12. Yohana 12. John chapter 12 in the name of Jesus. Yohana 12 kuanzia tu hapo mwanzo twende mpaka mstari wa 5. Biblia inasema hivi: basi siku 6 kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alifufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumikia, na Lazaro alikuwa mojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatoa ratili ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskariote, mojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Tufike hapo. Biblia inasema hivi, wakati ule ambapo mafuriko yaliisha, na tunajua ya kwamba Mungu alikuwa ametazama dunia na kuona uovu, na uovu ule ukafanya Mungu aghadhabike na akaangamiza dunia kwa mafuriko. Then afterwards the Bible says ya kwamba Noa alipotoka katika safina pamoja na wana wake na binti zake wale waliokuwa wameolewa kwake na mke wake, wote walipotoka, Biblia inasema Noa akamjengea Mungu madhabahu. Na hapo ndipo ambapo nataka nianze ili pia nimtie mtu wa Mungu Reverend Jane nguvu katika jina la Yesu Kristo. Ni vyema kujua ya kwamba Mungu hutembea panapo madhabahu. God will never move where there is no altar. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hutembea mahala kuna madhabahu, na sio madhabahu tu, kwa sababu madhabahu ni nyingi. Mungu hutembea madhabahu ambayo imeitanishwa na jina lake. Kwa hivyo Biblia inasema Noa alipoona matendo ya Bwana, mafuriko yameisha, yeye ameokolewa pamoja na mke wake na nyumba yake. Alipoona vile Mungu ametenda, Biblia inasema akatengeneza madhabahu, alafu wale wanyama waliokuwa safi akachukua wanyama, akachukua pia na ndege wa angani waliokuwa safi, akatengenezea Mungu madhabahu. Alipotoa sadaka ile ya kuteketezwa, ama ile kama saa hii tunaweza ita nyama choma, alipoteketeza zile nyama za mifugo aliyokuwa ametoa na ndege waliokuwa ametoa, Biblia inasema ya kwamba Mungu akiwa mbinguni akasikia ile harufu njema iliyokuwa na manukato mazuri, iliyokuwa inanukia vizuri, na Mungu akateremka na kubariki Noa na kuapa ya kwamba hataangamiza dunia tena kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Anataka niongee na mtu katika jina la Yesu Kristo. Ni vyema kutambua ya kwamba Mungu hutembea panapo harufu njema. Mungu hutembea mahali ambapo anavutiwa na manukato. Mungu hutembea mahali ambapo amejengewa madhabahu na mahali ambapo pamewekelewa sadaka zitakazomridhisha katika jina la Yesu Kristo. We know the sacrifice of Cain and the sacrifice of Abel. Tunajua na hapo mwanzo watu wa kwanza kutoa dhabihu walikuwa ni hawa watu wana wa Adamu wanaoitwa Abel and Cain. Na Biblia inasema Mungu akaipenda akapendezwa. Hiyo ni katika Genesis. I think tutaitaja tu. Maybe nikiweza nitakwambia. I think Genesis chapter 4 there. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema Kain alipotoa dhabihu yake haikumpendeza Bwana, lakini Abel alipotoa dhabihu yake mbele za Bwana ilimfurahisha, kumaanisha kwamba tangu mwanzo Mungu wetu ni Mungu anayevutiwa na harufu nzuri, na tutaendelea tukiona mambo kadha wa kadha katika jina la Yesu Kristo. Now let me go quickly katika New Testament mahali tumesoma in the book of John. Katika ile nyumba Yesu Kristo kuna wakati alikuwa amealikwa in John chapter 11, wakati kulikuwa na magonjwa, wakati kulikuwa na mauti, na Yesu Kristo Biblia inasema alikawia. Mahala ambapo kulikuwa na harufu ya magonjwa, Ya kifo Mungu alikawia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikawia siku nyingi mpaka Lazaro akafa, na wakati alipokufa pale akaenda akamfufua. But the same house, Bible inasema wakati mwingine walimwalika, that is now chapter 12 of John chapter 12, walimwalika mahala pale pale tu. Sasa si kwa sababu ya kifo, si kwa sababu ya magonjwa, si kwa sababu ya shida, ni kwa sababu wako na shukrani ya Lazaro amefufuka na wamemwona Mungu ametenda. Kwa hivyo ile karamu naamini ya kwamba iliandaliwa ya kuja kusema ya kwamba asante, uliweza kutuokoa wakati tulikuwa na mauti, uliweza kutuponya wakati tulikuwa na kilio. These people, Bible inasema Martha na Mary dada yake na Lazaro wakaandaa karamu kwa niaba courtesy of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu adhuhuri ya leo. It is good to make a party for Jesus. Ni vyema kuandaa moyo na kuandaa hali ya kumtukuza Mungu katika maisha yako. Maana Biblia inasema wakati ule waliokuwa wameketi pale, haleluya, Mary ambaye alikuwa ni dada ya Lazaro akachukua chupa ratili nzima, I think it's 1 kilogram of ointment, akachukua akavuja ile chupa na akamwaga kwa miguu ya Kristo, akachukua nywele yake akapanguza, na Biblia inasema hiyo nyumba yote ikajaa manukato. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kutangaza katika jina la Yesu Kristo, madhabahu haya imejaa manukato katika jina la Yesu Kristo. Na hapa Mungu atakuwa akitembea, hapa Mungu atakuwa akikomboa, hapa Mungu atafufua watu, hapa Mungu atakomboa watu wanaokuja hapa wakiwa wamelemaa, Mungu atawainua. Wanaokuja wakiwa na dhiki, Mungu atawaondolea dhiki. Watakaokuja wamevunjika moyo, Mungu atawaondolea kuvunjika moyo kwao, atawainua tena, because this is an altar ambayo imejengewa. Ninajua ya kwamba gharama ambayo mchungaji mumeenda pamoja na nyumba yako. We were here on Sunday, tumekuwa hapa hata baba kabla ya Sunday, tumeona vile mmejitolea. Huwezi jengea Mungu madhabahu kama haya, Mungu akose kusikia manukato na harufu nzuri.
Amen.
That the moment God, Mungu anaposikia harufu nzuri, Mungu hawezi keti mbinguni tena, lazima ateremke akuje kuona ni nini kinaendelea. Ilitendeka wakati mmoja, wakati Manoa na mke wake ambaye hatujui jina lake, lakini Manoa tunajua ndiye baba wa Samson. Kuna wakati ambapo malaika wa Mungu alikuja akanenea mke akamwambia, wakati kama huu na season ya mwaka ujao utakuwa na mtoto. So alipokuja kumwambia bwanake akamwambia, huyo mtu aliyekunenea ningetaka arudi. So Biblia inasema walitengeneza madhabahu ya kumrudisha Mungu tena. Pale mwanzo mama hakufanya chochote. Are you getting me?
Amen.
Mama ya Samson hakujenga madhabahu, ni ndũmĩrĩri tu areheirwo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mzee aliposikia habari akasema, hapana, lazima niinue madhabahu nilete Mungu tena.
Amen.
Nĩtũraigua kĩndũ Ngai andũ a Ngai.
Kabisa.
Akasema ya kwamba lazima nitengeneze madhabahu ili ule aliyekunenea arudi. Akatengeneza madhabahu na Mungu, Biblia inasema akamtuma malaika tena, akaja akagusa dhabihu ya Manoa, akamwambia, sikiza, kama nilivyokuwa nimeambia mke wako, haleluya, ni hivi na hivi, mtoto atazaliwa, hamutakunywa divai, mama hatakunywa divai, atakuwa mnaziri hapa na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na watu ambao wanakaa kama Manoa, wanaosema tunataka Mungu zaidi, tũngenda Ngai acoke rĩngĩ, hao ndio watu wanaosema ya kwamba Mungu na tunakuhitaji. Naye Mungu akiona mioyo ya watu kama hawa, lazima ashuke na kunena tena, lazima ashuke na kuwabariki tena, lazima ashuke na kuwainua tena. I'm speaking to somebody, Kevin, mumeweza kuinua madhabahu rukaruka, lakini mlipokuja Zimmerman mukasema tutajenga tena, maana tunataka ile sauti iliyokuwa inanena kule inene hata hapa Zimmerman. And I declare in the name of Jesus that God has smelled a sweet aroma ambayo itafanya mumsikie tena na mumuone tena.
Amen.
Praise God.
Amen.
Si tunaweza enda nyumbani sasa ama tuendelee? Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The sweet aroma, harufu inayofanya Mungu lazima aseme ya kwamba nitatembea tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna harufu hufukuza watu, kuna harufu zinafukuza hata roho wa Mungu.
Kuna wakati mmoja tulikuwa na revival, mchungaji mmoja wa CFF akatuhubiria, na hilo jambo kutoka wakati huo nimekuwa nikiongelesha hata washirika wetu. Na listen to me, ni vizuri on every Sunday, kwa sababu tutafika hapo. Jiandae vizuri, unaenda kukutana na Mungu. Haujaenda kibarua ya kulima, unaenda kukutana na Mungu. Sasa walikuwa katika ibada ya Roho Mtakatifu, wanataka kujazwa na Roho. Ndugu mmoja naye amekula maharagwe jana, ametandika maharagwe. Sasa wakati tu ako kwa madhabahu akaachilia, akaachilia na kuambia Roho Mtakatifu alienda. Kabla warudishe Roho Mtakatifu kwa sababu ya harufu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue ya kwamba Mungu ni msafi, Mungu ni mtakatifu, yeye hupendezwa na harufu nzuri. Haleluya! Kwa hivyo kujipiga tu marashi, kuoga, kupiga mswaki na kukaa ukiwa mrembo katika nyumba ya Bwana si dhambi.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Vaa ukijua unavalia the King of Kings, uvalie ukijua kwamba naenda nyumbani mwa Bwana na naenda kuinua mikono yangu ikiwa misafi, naenda kutoa mwili wangu ukiwa dhabihu, ili Mungu atakaposikia harufu nzuri, Ngai ndangĩtĩra mũndũ ta kũu.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hata kwa nyumba yako ukitaka Mungu awe anatembea, tengeneza hiyo nyumba, tengeneza hiyo bedroom, wacha nyumba ikuwe na usafi, ili harufu njema ili Mungu akiisikia atatembea.
Amen. Amen.
Na kama unaona si Bible, enda uangalie, I think ni kitabu either Leviticus or Numbers, I think ni Numbers. Mungu aliwaambia Waisraeli, kwa sababu wakati wa hakukuwa na choo kama hizi za kawaida, hizi zetu za kisasa. Kwa hiyo ilikuwa wanaenda huko kichakani, ama kama uwanja, kama wameweka hema hapa, hema ya Mungu, hema zao huku kando na hema ya Mungu, hema ya makutano. Sasa kwa sababu wanaenda huko kichakani, Mungu akawaambia ukienda haja kubwa uende na kamuti ya kuchimba, warĩkia ukimaliza uzike, ili Mungu akitembea tembea asisikie harufu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunakosea kwa sababu tunataka Mungu sana, lakini sisi wenyewe hatutengenezi na madhabahu katika maisha yetu, hatutengenezi nafasi nzuri ya the good sweet aroma ya kufanya Mungu atembee na akae na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Mkristo mchafu. Ukiona mahali kuna uchafu, kuna mapepo. Lakini wakati ambapo Mungu amefanyiwa kazi kama hii, God will just move. Mungu atakuwa akitembea tu. Itakuwa kama wakati ule alikuwa na Adam kule Garden of Eden, anatembea katika adhuhuri, kwa sababu kuna harufu njema ya maua na miti na kile ametengeneza. Naye Adam ako pale anamgoja Mungu, anatengeneza wakuwa na mke wake nafasi ya Mungu ya kutembea. And God could come in the cool of the day and speak with them. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanasema ya kwamba mimi nita maintain the aroma, nita maintain hiyo harufu njema ya kumridhisha Bwana, ili madhabahu ya Mungu iendelee Mungu kusikika sauti ya Bwana akinena. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu za madhabahu zinatokana na zile sacrifice we offer. Na ninapoongea about sacrifice, I'm not talking about sadaka peke yake na tithe. I'm talking hata wewe mwenyewe, how you present yourself before God. Kile vile unavyokuja mbele za Bwana, unaenda kukutana na mfalme wa wafalme. Huyu sio chief wa area, huyu sio MCA, huyu hata sio president. This is the King of Kings. Lazima uandae moyo wako ili Mungu anapoona umemtengenezea nafasi, God will come and visit you. Bwana Yesu asifiwe. So God smells and is pleased with the fragrance of sacrifices. Mungu huridhishwa na Mungu hunusa sadaka ama sacrifices, dhabihu za watu wake. Tuyamu wakai. Tuko pamoja mpaka hapo? So jua ya kwamba wewe umeitwa na Mungu alikupatia jukumu, kazi yako sasa wewe ni kuhani. Katika I think Second Peter chapter First Peter chapter 2 verse 9, Bible inasema sisi ni makuhani, we are priests and kings. Kazi yetu ni kuoffer sacrifices that are acceptable before God. Sasa unaweza shindwa ya kwamba mimi sio pastor. I'm talking wewe kujitoa na kuhakikisha kwamba mimi natembea kulingana na mapenzi ya Mungu ili Mungu nitembee na Bwana. You are a walking altar. Wewe ni madhabahu inayotembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshaiona na niruhusu niseme hivi, ushaiona mtu anakanyaga madhabahu, kulikuwa na uwepo, uwepo unatoroka. Mlikuwa mmeabudu, mnainua mikono, mmoja wenu katikati yenu anakuwa amekuja kukausha na hajui, kwa sababu hakuwa maybe ameandaa mwili wake na moyo wake vizuri. Akishakanyaga hapa, kuna wale wanasemanga laini zinakatika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unasikia kuna ukavu, kuna ni kama kumeingia dryness, na kuna mwingine akiinua tu mikono hivi uwepo unaanza kutembea. The difference si kwamba hawa watu wote hawajakuja mbele za Mungu. The difference ni maandalizi yao. How prepared you are when you go before God. The smell ambayo Mungu anasikia ni mahali wapi Mungu atashuka. And I already feel the presence of God in this place. Na Mungu vile mmemfanyia ataendelea kutembea katika jina la Yesu Kristo. So God made himself manifest where there is a sweet aroma. Mungu hudhihirika mahala ambapo kuna harufu nzuri. Praise God. Tuliambiwa na mimi sijui kwa sababu sijai kanyaga kwa mganga. Mimi sijai kanyaga kwa mganga. Lakini tuliambiwa ya kwamba mganga hata ndio attract more demons. Hata anaweza kunya achukue hiyo mafi ajipake. Ama achukue aende mahali kuna uchafu mwingi, ajipake uchafu. Akinuka hivyo harufu mbaya, mapepo yanakuwa attracted. The opposite of it happens. Sisi tukitaka kuona Roho Mtakatifu na Mungu kwa wingi, lazima tuwe na harufu njema. Na sisemi harufu tu ya mwili.
Amen.
I'm talking about the sacrifice that you offer before God. Maneno yale unatamka, jinsi unavyojipresent mbele za Mungu. Praise God. God will surely visit you. The environment you create for God ni ya muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Usiwe tu mtu kwa sababu wewe uliokoka tu mambo unafanya regerege. No, make sure ya kwamba because I'm a walking altar. Mimi ni madhabahu inayotembea, nita maintain Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nimesikiza askofu leo akihubiri asubuhi. Environment ni ya muhimu sana. Alikuwa kwa TV nyumba yetu kama ulimsikiza. The environment hata ya nyumba yako ni ya muhimu sana. That is why we dedicate houses. Unaingia kwa nyumba ilikuwa ya mganga, mganga ndiye alikuwa amekomboa hapo, then unaanza kunyongwa usiku. Na unaanza kuja deliverance kwa kanisa. Si deliverance unahitaji, it is the environment ile unakaa uichange. Iwe madhabahu ya Mungu. God dedicate that house kabla biashara. Amen. Kabla uanze na biashara yako, dedicate it to God. Make that your shop an environment for God. Ili ukiingia pale ukiinua mikono hivi, Mungu anakuja kukuvisit hiyo, anakuja kuvisit that business, anakubariki na customers. Wengine wanashindwa, kwani unatumia uganga? No, it is the environment that you create. Nyumba yako acha iwe madhabahu. Sio kila mtu ambaye anastahili kuingia kwako tu. Watu wengine wataingia wamejawa na shaitani na unawa entertain, wanakula, wanakunywa, wanafanya vituko vyao pale, na uko tu pale, then jioni unataka kuita Mungu, anakosa kutembea. Unaanza kusema ya kwamba Mungu hakuanisikii. Create an environment ambayo iko na sweet aroma, ambayo ina create harufu nzuri ya kufanya Mungu atembee kwako katika jina la Yesu Kristo. Praise God. Tusome maandiko kidogo, just kidogo tu, kwa sababu sina muda wote hapa. Tuangalie katika Numbers 15, turudi katika Old Testament, tuangalie Hesabu 15. Nilisema niko na maandiko kadhaa, si nyingi, lakini ya kutuelekeza ndio tujielewe sasa. Numbers ama Hesabu 15 mstari wa 10. Biblia inasema tena utasongeza nusu ya hini ya divai kwa sadaka ya kinywaji, kwa sadaka iliyosongezwa kwa moto ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. And thou shalt bring for a drink offering half of a hin of wine for an offering made by fire of a sweet savour unto the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda hapo Utaona Mungu alikuwa anawaelekeza wana wa Israeli kuhusu sadaka watakayomletea na vile itakavyotengenezwa, divai pamoja na ngano na kila kitu na manukato yachanganywe, ili watakapoichoma itakuwa manukato. Nimefanya kazi kwa hoteli hizi kubwa kwa muda mrefu, although si kwa mpishi, kuna vitu nilikuwa naona zinapikwa, na nitasema hivi nikiwa hapa, mimi sitakwambia uende ufanye hivyo, lakini ukienda kwa hoteli kubwa, hizi nyama ambazo unaenda unapata zina taste ni kama ziko na sukari, they are so tasteful. Kwanza zinatumbukizwa kwa wine. Nyama ĩkamba ĩgaikio divai-inĩ wega, ĩkahĩa wega. Bwana Yesu asifiwe. Then inatolewa pale inapikwa. Hiyo nyama ukionja, wale mmepelekwa hoteli kubwa kubwa, acha nimewachanua sasa, nyingine mjui hivyo. Nyama nyingi zile zinapikwa kwa hoteli kubwa, kwanza zinaroweshwa kwa wine. Unaelewa? Sasa unapata kanyama kako brown, kako very sweet. So hii ilikuwa ni siri ambayo ilikuwa kwa Biblia. Ni vile sisi sasa tukisikia divai tunaona urefu. Na ni vizuri kama Mkristo kujichunga, si ni vizuri? So, lakini nimekupatia siri ya huko. Mimi nimejionea kwa macho, si ati ni kitu ya kuambiwa, na nishawahi kula. Hizo nyama zinaitwa grilled meat. Nyama ukichomewa, ikimwagiliwa wine ama ikitobolewa kwa wine, iwekwe pale, inachomeka vizuri, inakuwa tamu. So kumbe kwa Biblia iko Mungu anawaambia kwamba mtakapoleta sadaka hizo zenu, mu make sure ya kwamba mmezichanganya, ndio ikichomwa inatoa harufu ya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. And now listen to me. The significance of wine kwetu, wine kwa sasa ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo dhabihu yote tutakayomtolea Mungu tukiwa ndani ya Roho Mtakatifu wa Bwana, lazima itakubalika mbele za Bwana, lazima itakuwa manukato, kwa sababu hatufanyi kinyume na mapenzi ya Mungu, hatufanyi kinyume na Roho wa Bwana. Tunaenenda katika njia zilizo za haki na utakatifu kutoa dhabihu zetu. So we mix our sacrifices with wine, and the wine is the Spirit of God. The wine is the word of God. Na Mungu atakaposikia harufu, lazima atatembea na kukubali sadaka zetu. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So we are the aroma of life leading to life. Nimeanza kuingia kidogo tukiangalia. Biblia inasema sasa ambao tuko ndani ya Kristo, tuangalie Wakorintho wa pili, Second Corinthians. Sisi ambao sasa tuko ndani ya Kristo tumefanyika manukato ndani ya Bwana. Second Corinthians, Wakorintho wa pili. Wakorintho ni vitabu mbili, kwa hivyo kuna kitabu ya kwanza na kitabu ya pili. Tunasoma kitabu ya pili, the second book of Corinthians, mlango wa pili kuanzia 14 mpaka hapo 16. Biblia inasema ila Mungu ashukuriwe anaye tushajiisha daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Now thanks be unto God which always causes us to triumph in Christ and maketh manifest the savour of his glory by us in every place. Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo. Nataka ushike haya maneno yale tulianzia nayo. Sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, na katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Nani atoshaye kwa mambo hayo? To the one we are the savour of death unto death, and to the other the savour of life unto life, and who is sufficient for this thing? Sasa sikiza, ndio uelewe nao wewe ni madhabahu ama wewe ni dhabihu. Wewe ni dhabihu katika Kristo. Na Biblia inasema tunafanyika manukato mbele za Mungu kupitia kwa Kristo kwa dunia yote. Na Biblia inasema ni kwa watu aina mbili. Aina moja ni ya wale tunaonuka kifo kwao. Wakati ambapo wanamkataa Kristo na tumewahubiria, tunaleta harufu ya kifo kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukitembea hivi ujue ya kwamba kuna mtu unafanya ahukumiwe kwa sababu anakataa kuona Mungu ambaye unatembea naye ndani yako.
Kuna watu wataka kuona wanasikia harufu ya kifo, lakini kwa wale wanaookolewa, hivyo ndivyo Biblia inasema, sisi ni manukato yanayoleta uhai. Na naomba kwa jina la Yesu Kristo, kila mmoja aliye chini ya ukumbi huu uwe manukato ya uhai yanayoleta uhai. Kila kote utaingia, kama kulikuwa na harufu ya kifo, unaibadilisha inakuwa harufu ya uhai, inakuwa uzima. Ukiingia mahali kuna nuka magonjwa, unabadilisha that environment, inakuwa ni environment ya uponyaji.
Amen.
Ukiingia mahali kuna umaskini, utajiri unaanza kunuka.
Amen.
Ukiingia mahala ambapo hakuna wokovu, wokovu unaanza kunuka pale, kwa sababu wewe ni manukato ndani ya Kristo.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Hey, sijui kama hii injili inawabariki vile imenibariki.
Hey.
Kabisa kabisa.
Sasa mimi sikuwa najua nitakuja kuhubiri injili kama hii. Niliomba Mungu jana, hii ndio alinipatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi I was doing my own study, lakini Mungu akanenea, nenda useme hiyo. Praise God.
Amen.
Wewe ni manukato ya Kristo mbele za Mungu. Wakati Mungu anakutazama anaona Kristo ndani yako, Mungu lazima atasema kwa huyu ni mwana wangu.
Amina.
Mtu ambaye hana Kristo hana manukato, usidanganywe, atanuka kifo, ana attract kifo peke yake. Lakini wakati umembeba Kristo, kutoka hapo unaanza kutembea na uhai. Haleluya!
Amen.
Amen.
Elisha alikuwa mtu kama sisi. Aliposikia kwamba maji ya Jericho yanaleta utasa, yanaleta kuafya mimba, Biblia inasema kwa sababu alijijua, alienda to the source ya kile kisima, akachukua chumvi na unga, akaenda pale akanenea kile kisima, akamwaga chumvi pale. Biblia inasema ya kwamba kukawa na uponyaji.
Amen.
In the book of Matthew, Biblia inasema ya kwamba we are the salt of the world. Sisi ndio tunaleta that good taste. Hallelujah.
Amen.
Kila mahali utaingia kama chumvi iliyo hai, lazima kuwe na mabadiliko.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana ni yangu irakiganira.
Hey.
Amen yenu bado haijaniridhisha. Sema good amen.
Amen.
Ukijielewa ya kwamba wewe ndiye umebeba harufu ya Kristo, wewe ndiye the salt of the world, utapeleka maneno ya uponyaji mahali hakuna uponyaji.
Amen.
Kuna watu hawasikizani, kuna ndoa zinavunjika. Ujue ya kwamba wewe ndiye hiyo harufu ya kuleta uhusiano mwema.
Amen.
Amen.
Wewe kaiyetite ili ukiingia mahali mambo yanabadilika tu.
Amen.
Kabisa.
Praise God.
Amen.
Amen.
Ama kimekuwa kigumu, imekuwa gumu maito,
Hapana.
Bwana.
unaelewa? Amen.
Amen.
Sisi ni manukato ndani ya Kristo.
Amina.
Hivyo ndivyo Biblia imesema, harufu ya uzima iletea uzima.
Amen.
Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wanaopotea. So hata huyo anayepotea, sisi bado ni manukato ya kumleta kwa Kristo.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, usiwe mtu wa kunuka ovyo ovyo. Na ninapoongea hivi sisemi mwili.
Aha.
Kuna Wakristo tumefanya Kristo asiheshimike, Kristo asionekane.
Amen.
Kanisa la Bwana tumeharibu mambo sana. Lazima turudishe ile harufu inayofanya kanisa lipendwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiingia hivi, mimi ni pastor, mimi ni askofu, mimi ni mshirika wa Exodus. Harufu tu inapendeka, mtu anaona afadhali ile kanisa.
Aha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna harufu mbaya sana ambayo imenuka. Na kuna wakati Biblia inasema hivi, ni kwa siko upande huo mwingine muhimu sana. Kuna wakati Mungu alisikia dhambi za Sodom zikinuka, harufu mbaya ilimfikia.
Mm. Mm.
Aha.
Kana tiri Bible ya kwa noyo yale huko.
Acha.
Mungu alisikia harufu, si hata ripoti haikufika ya malaika.
Mm.
Kwamba Sodom kumeharibika. Gatura kaugathũkĩte, hako kamuji na kengine kanaitwa Gomora kameharibika.
Kabisa.
Mungu akiwa kwa kiti chake cha enzi, yeye ndiye alisema ninataka kutumana sasa, kwa sababu harufu imepanda huko.
Aha. Amen.
Kumbe harufu mbaya inaweza fikia Mungu aghadhibike.
Aha.
Lakini kama hivyo hivyo Mungu akisikia harufu njema hivi anashukisha baraka.
Amen.
Kama alifanya wakati wa Noa, anaweza fanya wakati wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Noa alisema ya kwamba mimi sitakaa kama dunia hii imeangamizwa, haijui kumtumikia Mungu, haijui kutembea na Mungu. Nitatengeneza madhabahu, nitawekelea dhabihu nzuri, na Mungu atasikia manukato atubariki.
Na Mungu hakutoka hivyo akaondoa ile laana ya kwanza ya Adam, akasema sitalaani mwanadamu tena na sitalaani dunia tena kwa ajili yake.
Amen.
Tunajua Adamu alikuwa amelaaniwa na dunia imelaaniwa ama ardhi imelaaniwa kwa ajili yake, lakini wakati wa Noa Mungu anasema nitaibariki ardhi kwa ajili yake.
Amen.
Kile kilifanya kuwe na mabadiliko, harufu njema.
Amen.
Oh, haleluya!
Amen.
Naomba siku ya leo tuwe hiyo harufu njema kwa Bwana, ili Mungu madhabahu haya ndagatĩra Ngai. Every moment tunaingia hapa tunapata Mungu ametugoja. Ana unaingia na kuuliza mtoto wangu unataka ni mchungaji uniwere, hii nilikuwa nimekugoja tu. Yaani kunakuwa na uwepo kila wakati. Ukiingia hapa unasikia kwamba I am in the presence of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hey!
Yeah.
Katika jina la Yesu Kristo.
Glory.
Na thaa ciakwa ciathira mũnjĩre. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 5 mstari wa 2. Ephesians 5 verse 2. Ili nikupatie mambo machache alafu tufunge. Waefeso iko in the New Testament. Ephesians 5 verse 2. Biblia inasema hivi: mkaenende katika upendo kama umefika. Ephesians 5 verse 2. I think we are there now. Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. And walk in life as Christ also had loved you, had loved us, and had given himself for us an offering and a sacrifice to God for a sweet smelling savour. Yesu Kristo hakutoa dhabihu tu atoe, hakuangikwa msalabani tu angikwe. Biblia inasema Waefeso, Paulo akuwa na ufunuo, anasema alijitoa kama harufu, kama sadaka iliyo na harufu njema.
Amen.
Bwana ni agocwo. Kwa hivyo Yesu Kristo akiwa msalabani anajua ya kwamba mbele za Baba yangu nanuka vizuri, na akipendezwa na mimi dunia imeokolewa.
Amina.
Na hivyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba sasa na sisi tuenende katika upendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mkristo ambaye anataka kuona Mungu anatembea naye kila wakati. The Bible says God is love. Lazima you radiate love. Manukato moja, harufu moja itasikika kwa Mkristo, itasikika kwa madhabahu, ni upendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuwa Mkristo na chuki, wewe ndiye namba moja.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe. If you want to attract God, tembea na upendo.
Amen. Kabisa.
Penda wale hawakupendi, penda wale hawapendeki. Sababu kuna watu hata wengine hawapendeki. Wengine hata utasikia wakiongea mambo yako, lakini wapende tu. Bwana Yesu asifiwe. Wapende tu hivyo walivyo, because by doing that, wewe unajua ya kwamba ninajitengenezea njia yangu kwa Bwana ya kwamba Mungu atatembea kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini the moment unatembea na chuki, Mungu akikuangalia anasema huyu ni wawe, huyu ni mtoto wangu kweli.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na harufu ambayo inamwambia Mungu kaa kando kwanza.
Uh-huh.
Reke nyambe ndĩrĩhĩrie ndĩrũĩrĩre.
Eh.
Sasa Mungu naye anasema ya kwamba hiyo si karakta yangu, ana withdraw.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.